Na mstari wake wa 14, neno la Mungu linasema hivi: iko njia kijana unayoiona kuwa sawa, iko njia kijana, nikwambie kweli, iko njia kijana unayoiona kuwa kweli, lakini njia ya mauti. Iko njia, ngoja niseme ukweli, iko njia mtu anaweza akafikiri anaenda vizuri, lakini njia ya mauti, njia ya mauti. Nataka niwatangazie kwamba mumheshimu Mungu, mumheshimu Mungu, maana Mungu ndiye yuko juu ya kila kitu. Wakati tunapokuwa chini ya jua, ngoja nikwambie habari kijana. Yuko kijana ambaye ameokotwa makaburini, nilimpeleka kanisani kule ninakoongoza mimi. Alikuwa asemi, alikuwa asemi, alikuwa afai chochote. Watu wa Mungu wakamwalika Mungu. Huyo kijana akafungua midomo yake akaanza kusema. Basi alipoanza kusema, akaanza kushuhudia mambo makubwa, akasema kwamba nilipitia mambo mengi katika ujana, lakini sasa haleluya! Na huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa amemkabidhi Yesu maisha yake ili asiaibike. Hapa kwenye kanisa alitubu kijana mmoja mchezaji wa mpira. Nataka niwaambie ninyi ambao mnafanya msivyovijua. Huyo kijana akasimama akasema, kama unataka kuwa maarufu katika kucheza mpira, hebu ingia ndani, tafuta hata kikapu cha mtu ukatengenezewe ilinzi. Wapi na wapi, watu wa Mungu? Wapi na wapi? Wapi na wapi vijana? Wapi mnakoelekea? Huku mnajibeba, weke jeshi hapa kwenye sanduku la mpakwa mafuta. Kwa familia hapa. Nataka nikwambie hili ni kanisa. Kama wewe umetambua huyo mtoto wako sio